In you.
Nikueleze ukweli tu wewe kama rafiki yangu kwamba matendo au maamuzi mengi yanayofanyika au yanayochukuliwa wakati ambao unapitia matatizo, maamuzi yale mara nyingi huwa sio sahihi kabisa. Kile kitendo ambacho unakifanya, unaamua kukifanya wakati ambao umevurugwa, wakati ambao akili yako haipo sawa, mara nyingi huwa linaweza kupelekea ukasababisha matatizo mengine makubwa sana. Nimezungumza hivi nina maana kwa sababu leo basi nakuja kukuelekeza aina ya makosa ambayo yanafanywa na watu muda mfupi tu baada ya kuachana au muda mfupi baada ya kuachwa. Kuna vile vitu ambavyo unavifanya haraka haraka. Umeachwa leo, siku hiyo hiyo unaamua kufanya hicho kitu. Sasa leo tunakwenda kutazama haya makosa ili basi kama na wewe ulikuwa unayafanya uweze kuyaacha, au ikitokea bahati mbaya kwamba umeachwa leo au umeachwa kesho, usije ukayafanya haya makosa kwa sababu yatakusababisha ujisababishie matatizo makubwa zaidi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza moja kwa moja kupitia radio ya Nisua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, nikukumbushe kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu.
This is why I love you, because you love me. You love.
Ni makosa haya ambayo utakiwe kuyaruhusu kuyafanya pale tu au mara tu unapoachwa au mnapoachana. Sawa damu yangu eh? Ehe, kosa la kwanza kabisa ambalo wengi wao wanalifanya ni kwamba kuomba mrudiane. Naomba mrudiane, maskini ya Mungu. Kitendo cha kuachana alafu haujachukua hata muda mrefu sana wa kujua kwamba ni kipi kimefanya muweze kuachana eh? Hali hii basi huweza kusababisha wewe ujikute unarudi katika moto, yani moto fire kweli kweli eh? Kumbembeleza akurudie wakati yeye ndio ambaye amevunja mahusiano husababisha mambo yajirudie, sawa. Kwa hiyo muda mfupi baada ya kurudiana tena au labda umekaa muda kidogo tu, yani muda hujaenda sana tangu mmeachana, alafu kaanza kubembeleza kurudie, kwa utajikuta kwamba anaweza mkarudiana sawa, lakini mkakaa labda miezi miwili mitatu au hata mwaka au hata miaka miwili, lakini baadaye sasa linakuja linafumka lingine ambayo linaweza likawa mara mbili ya nini ya lile lililopita. Sawa damu yangu eh? Baki hapo kwa sababu utazidi kunielewa zaidi kwa nini nasema hivi. Mambo mengine nitaendelea kuchambua katika pointi zilizofuata. Kwa hiyo tuishi humu kwanza. Ni kwamba baada ya kuachana unachotakiwa kufanya wewe ni kwamba angalia vile vitu ambavyo vilipelekea nyie muweze kuachana eh? Lakini usiruhusu pia ajue kwamba amekuumiza. Hili ni kosa ambalo hutakiwi kulifanya pia, kuruhusu kwamba ajue kwamba wewe umeumia. Unajua kuna watu wengine wamezoea sana kuumiza watu. Yaani kuna watu wako hivyo tu wanapenda wewe kuona unaumia, na labda tu wewe sio wa kwanza kuumizwa. Kuna kijana mmoja hivi, ni mfano hai kabisa. Yeye alikuwa na mahusiano na binti fulani, lakini mwisho wa siku akamwacha yule binti, wakawa wametengana. Jamaa ndo akamwacha yule binti. Sasa yule binti alikuwa ni jirani tu, yani mtaa anaoishi ni sio mbali sana na anakoishi jamaa. Sasa jamaa baada ya kuachana naye tu akawa tayari ana mwanamke mwingine. Sasa akawa anapita naye pale pale karibu na nyumba ya yule binti, yani anapita akiwa na yule demu mpya. Sasa lengo lake amrushe roho, amuumize yule ex wake, umeona? Kwa hiyo wapo watu ambao wanakuumiza, yani anakuumiza makusudi na anataka kuona kwamba unaumia. Sasa wewe kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba usiruhusu kumfanya aone kwamba umeumia kutokana na kile kitendo cha kuacha, japokuwa umeumia na ukikaa peke yako unaweza ukalia na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye basi asijue. Jitahidi hivyo, itakuwa inasaidia sana. Lakini kitu cha pili au kosa la pili ambalo huwa linafanywa sana, hili ni kosa ambalo huwa linafanywa katika mitandao ya kijamii, ni kwamba imekuwa ni kitu kinachoweza kufanya uwe dhaifu sana mara baada ya kuachwa. Mitandao ya kijamii jamani, Zamani enzi hizo hakukuwa na hizi WhatsApp, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na Insta. Kwa hiyo watu walipokuwa wakitengana mambo hayakuwa kama jinsi ambavyo yako hivi sasa. Wengine walikuwa wakiachana, yani ndio basi imetoka tena hiyo, hawapati nafasi hata ya kuonana tena. Mtu ameoa labda alioa mwanamke kutoka labda tuseme Arusha, akaja akaishi naye Dar es Salaam huku, baadaye wakashindwa, akamwacha. Anachokifanya sana anamrudisha kwao. Sasa akishamrudisha kule kwao, akamrudisha kule Arusha, yaani anaweza wasionane tena, wala yule mwanamke asipate namna, anakuwa anatamani sana kupata habari zake kwamba anaendeleaje, au labda akashapata mtu mwingine, lakini hana namna ya kuwasiliana naye ili kujua anatembea na nani. Kwa hiyo hii ilikuwa inapelekea kwamba wazee wetu walikuwa wanapona haraka sana, sijui unaona eh? Tofauti na saizi, siku hizi bwana mambo yamekuwa magumu kweli kweli, kwa sababu unaachwa asubuhi, jioni mtu anamposti mtu wake. Amposti tu mapema sana. Alafu sasa na wewe na kielele chako umeachwa, alafu unakimbilia kwenye page ya kuangalia ex wako kaposti nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi hii inapelekea mambo kuwa magumu sana. Kuna wengine pia huwa wana yaani ili kuepuka sasa hii hali ya mitandao ya kijamii, labda ni kuelekeza kitu cha kufanya, sawa. Hakikisha kwamba ukisha achana naye, hebu mblock katika mitandao yote. Kama ni Facebook, mu-unfriend, asiwe rafiki yako tena katika mitandao. Hii itasaidia wewe kutokupata taarifa zake huko kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ndio imekuwa ni kitu ambacho kinasababisha ile kumove on, kuachana, yani kuendelea na maisha yako inakuwa ngumu sana. Watu wanachelewa kupona sana kutokana na kuendelea kufuatilia fuatilia mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wale wapenzi wao wa zamani. Kwa hiyo ni vizuri kujitenga naye, kwa sababu mwanzoni unaweza wewe ukawa unaona kwamba haitakuathiri, mmeachana lakini bado ni marafiki Facebook, bado ni marafiki Instagram. Nikwambie tu kwamba siku za mwanzo haitakusumbua hii hali, lakini siku utakayovurugwa kweli kweli ni siku ambayo atamposti mpenzi wake mpya, kwa sababu wewe najua kitendo cha kuendelea kubaki kwenye mitandao ya kijamii kumfuatilia fuatilia ni kwa sababu bado unampenda, sawa? Amekuacha lakini bado unampenda penda. Kwa hiyo sasa kitendo cha kuwa karibu naye hivyo unahisi kwamba labda atakurudia, sijui itakuwaje. Sasa ikitokea kama pap umekuta amemposti bwana mtu wake. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye mitandao ya kijamii watu wengi Wao wana tabia ya kuposti vile vitu ambavyo ni bora zaidi kwa upande wao. Yaani sio rahisi kukuta mtu anaposti matatizo yake kwenye mitandao. Labda bwana sijala leo. Hamna mtu anayefanyaga hivyo. Ila mara nyingi mtu anaweza akapiga picha labda anakula kula ma chips sijui mavitu gani gani mapochopocho kibao anajiposti. Au labda siku akikutana na mtu ambaye alikuwa anatamani sana kuonana naye, mtu ambaye ni labda ana status kubwa labda kwenye jamii, akikutana naye anapiga naye picha, anajiposti kwamba mmeona niko na fulani. Kwa hiyo watu wao wana tabia ya kuposti vile vitu ambavyo ni bora zaidi kwa upande wao. Sasa katika mitandao ya kijamii, kama utaendelea kuwa rafiki yake, siku akimposti mpenzi wake, hii inamaanisha kwamba wewe sio bora tena kwake yeye, lakini yule aliyemposti ndio bora zaidi kwake. Kwa hiyo hii hali itakuumiza mara mbili mara tatu zaidi ya ulivyoumia mwanzo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kwa hiyo watu wengi wanaendelea kuumia kwa sababu ya kuendelea kuwa marafiki katika mitandao. Njia sahihi ni kwamba hakikisha una block kila mahali huyo ex wako, basi ili mambo yaweze kwenda, uweze kuendelea na maisha yako mengine, lakini vinginevyo kila siku utaendelea kuwa hivyo hivyo tu unaumia umia, kinakuwa sio kitu kizuri. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Bwana, kabla siendelea mbele, nizungumze hapa haraka haraka na wewe rafiki yangu ambaye una changamoto unasema ya upungufu wa nguvu za kiume. Napozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, tunazungumzia matatizo mengine mengi mengi tu ambayo huwa yanakuwemo ndani yake. Labda tunaweza kusema unawahi sana kufika kileleni, sawa, ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Labda uume wako unasimama lakini ni legelege, hayo ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Labda uume wako umesinyaa, wengine wanaita kibamia, ni matatizo pia ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa basi, yapo mazoezi, ipo program ya mazoezi ambayo nimekuandalia. Basi haya mazoezi ukiyafanya ndani ya miezi miwili utakwenda kupata matokeo, utakuwa mwanaume imara tu kama ilivyokuwa zamani au zaidi ya ulivyokuwa hapo zamani. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, ikiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja saa hizi. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Tuma neno mashine ikiwa unahitaji haya mazoezi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Lakini vivyo unaweza ukanicheck kupitia WhatsApp. WhatsApp natumia 0755 99 55 29. WhatsApp namba 0755 99 55 29. Ukinicheki hapo basi nitakupatia mwongozo mzuri wa namna gani ambavyo unaweza ukapata mazoezi yako. Sawa damu yangu eh. Anyway, tunaendelea mbele sasa, naangalia kosa la tatu ambalo huwa linafanywa muda mfupi baada ya watu kuachana. Wewe ni kosa ambalo linafanywa mwisho siku mambo yanazidi kuharibika kabisa, ni kwamba kutafuta mpenzi mpya haraka haraka. Jamani, kuna binti aliyewahi kunitafuta niambia ni Juma, yani nataka mwanaume yani haraka iwezekanavyo anioe haraka, yani haraka na hela nakupa. Unajua, tambua kwamba moyo unapovunjwa, sawa, unahitaji kuwa repaired, sawa, unahitaji kujengwa upya. Sasa njia ambayo mara nyingi huwa wewe unahisi ni rahisi, ambayo unaifikiria haraka haraka ni kupata mtu mwingine. Kwa watu wengi ambao wanaachwa ndio inakuwa hivyo pia. Kwa hiyo basi, mtu mwingine anataka upate mtu ili amringishie yule ex wake. Inatokea pia kwamba Unatafuta mpenzi mwingine haraka haraka kwa sababu tu umuoneshe kwamba wewe unahitajika, hata kama amekuacha haikusumbui, unaweza ukapata mtu mwingine tu tena mzuri zaidi yake, sio na nini. Kwa ile kujigamba, ile kutaka kuonekana kwamba na wewe umo, kwa hiyo ndo kunapelekea unatafuta mpenzi mpya haraka haraka. Hii waga ni tatizo, sawa. Ni muhimu kugundua kwamba inahitaji upate muda wa kutosha wa kuweza kutafakari kile kilichotokea na kuangalia namna gani basi unaweza ukafanyia uchambuzi yale yote yaliyopita, kuyageuza kuwa darasa kwamba umejifunza nini. Hii itakusaidia sana kuliko kurukia kwenye mahusiano mapya. Kurukia kwenye mahusiano mapya, rafiki yangu, ni sawa na kurukia kwenye matatizo mengine mapya, yaani matatizo mapya kabisa. Tena yanaweza yakawa ni matatizo makubwa zaidi ya yale uliyokutana nayo. Sikutishi, ila hii ni hali ambayo inatokea sana. Watu wengi ambao walikurupuka baada ya kuachwa tu, amekaa siku mbili ametafuta mtu mwingine, wao wanakutana na majanga makubwa sana, na wakati mwingine huwa hakuna hisia zile za mapenzi, sawa, kati yake na yule mtu aliyekutana naye. Labda ulimtafuta tu mtu ili uweze kumringishia yule ex wako. Baadaye, baada ya yale maumivu kupona, sasa unakuja kugundua huyu kumbe mtu mimi sikumpenda, ila tu nilikuwa naye ili kufanya nini? Kumrusha roho yule. Sasa hapo ndio kizaazaa kinakuja. Wewe mwenyewe utajikuta unaanza kutamani cha kuanza kutoka kwenye hayo mahusiano. Sasa umeshaona kumbe uliingia cha kike au kumbe uliingia cha kiume, choo cha kike au choo cha kiume. Sasa unaona hapa sasa natokaje? Unaanza kuhangaika tena kutoka kwenye hayo mahusiano kwa sababu tu ulikurupuka, sawa? Pata muda wa kutosha wa kukaa peke yako, kulia kadri unavyoweza, na kupitia hisia zote za maumivu. Baada ya hapo sasa, baada ya muda kupita, ndio unaweza ukaingia tena kwenye mahusiano, sawa, kuliko kuweza kujirudisha haraka haraka. Hili ni kosa ambalo huwa linafanywa na watu wengi sana. Watu wengi wameshajuta kutokana na tabia ya namna hiyo. Unaachwa siku mbili, ya tatu ushatafuta mtu mwingine, unadunda naye, unadhani sifa, lakini hata miezi haipiti tayari inatokea la kutokea, inakuwa majanga kweli kweli. Unaanza kujiona una mkosi, kumbe ulijitafutia mwenyewe. Lakini kitu kingine cha nne au kosa la nne ambao huwa linafanywa na watu mara tu wanapoachwa ni kwamba kuendelea kuwasiliana na ex wake kama kawaida. Hii ipo sana hii. Juzi tu kuna mtu alinitext kwamba bwana tumeachana lakini nimemuomba tuwe marafiki tu kama kawaida, tuchati kama kawaida, lakini ndio hivyo tumeshaachana. Eti na wewe ni mtu ambaye umekubaliana na ex wako kwamba muwe marafiki, Mmekubaliana hivyo, mnajifanya kwamba nyie ndio mnataka kuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii, kwamba muoneshe watu wanaweza kuachana ila wakaendelea kuwa marafiki kama kawaida, Wanakuwa marafiki tu, Ndio unavyowaza. Haya, hiyo inaweza ikawa ni nzuri kwa upande wako, lakini nikwambie kwamba mimi na wasiwasi sana na hayo mahusiano yenu, na kiukweli hawezi kufika popote, si kwa sababu sio rahisi kufanya hivyo, sio rahisi kabisa. Napoachana inabidi mambo yaishe. Kuendelea kuwa marafiki huwa ni kitu cha nini sana. Mmoja wenu sasa, ngoja nikwambie kwa nini sio rahisi. Maana unaweza kusema huyu jamaa vipi? Kwa nini sio rahisi? Mbona inawezekana tu tukaendelea kuwa kama kawaida. Nikwambie kwamba mmoja wenu, hususan yule mmoja ambaye mmeachana lakini bado anamtakataka mwenzie, ni kwamba atajaribu kutumia fursa hiyo ya kuwa marafiki ili kuanza kubembeleza kidogo kidogo muweze kurudiana. Umeona hii? Kwa hiyo kuna mwingine katika kuachana, kuna mmoja huwa bado anapenda, sawa? Sasa yule ndio ataanza kubembeleza kwamba tuwe marafiki tu, tuwe marafiki. Katika ile fursa sasa ya kuwa marafiki anaanza kwa nini tusirudiane tu? Mbona tumekuwa marafiki, tumeshajirekebisha. Kwa nini tusiwe kama zamani? Anaanza kuchombeza chombeza taratibu.
Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba yule aliyevunja mahusiano, yule ambaye ni kweli ameamua kabisa ku move on, ndio mtu ambaye atakerwa na hiyo tabia ya kuombwaombwa waweze kurudiana. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kumbembeleza bembeleza mrudiane, yeye atajisikia vibaya. Huyu mtu gani hajui kuachwa? Ushakutana na hiyo hali, mtu hajui kuachwa, yani tumeachana, ametaka tuwe marafiki, kumbe nia yake ili baadaye atuje turudiane. Akishafanya hivyo na yeye alikuwa ameamua kabisa kuendelea na maisha yake, atakachokifanya sasa ni kukata mawasiliano kabisa na wewe, kwa sababu atajua kumbe lengo lako sio kuwa marafiki. Atavunja urafiki, hautampata tena, atakublock kila mahali. Umeona? Ndio hii ndio maana nasema kwamba ni sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Labda sasa nikupatie plan B, sawa? Kama ni kweli nia yako ni kuwa marafiki tu na yeye, kama hiyo ndio nia yako, basi acha upite muda mrefu sana baada ya kuachana kwenu. Acha ipite hata miezi mitatu, miezi mitatu bado, hata miaka miwili hivi, miaka miwili mitatu, acha ipite huo muda mrefu sana. Katika huu muda ifikie hatua hata wewe tayari una mpenzi wako na yeye tayari ana mpenzi wake mpya, yaani mmeshasahau kabisa, mmeshapona. Hapa basi mnaweza ukaomba muendelee kuwa marafiki, ila urafiki labda ni mawasiliano labda kuhusu biashara au kikazi, mnaweza mkawa marafiki na kisitokee kitu, sawa eh? Endapo itakuwa imepita muda mrefu kiasi hicho. Lakini kama eti unaachana leo alafu leo hii tena unaanza kubembeleza, basi bwana sisi tumeachana tu, lakini tuwe marafiki tu bwana, tuwe marafiki. Kitakachotokea ndio hiki ambacho nimekuelezea, sawa eh? Yatakukuta tena. Haya. Lakini kitu kingine ambacho au ni kosa ambalo linafanywa na watu mara baada ya kuachana, muda mfupi tu baada ya kuachana, kosa lingine ambalo huwa linafanywa lina kosti sana watu ni hili hapa, ni kitendo cha kuamini atabadilika, kutamani kumpa mtu second chance, nafasi nyingine kwa kuhisi kwamba atabadilika bwana, ngoja tu nimkubalie, anaweza akabadilika akawa mtu mwingine kabisa, asirudie ile alilonifanyia. Hiyo hupelekea kumruhusu mtu kupata nafasi nyingine, sawa eh? Kuamini kwamba unaweza ukambadilisha mtu, labda tu nikwambie ukweli, kuamini kwamba unaweza ukambadilisha mtu na kuwa kama unavyotaka wewe, hilo ni kitu ambacho hakiwezekani bana. Waga tunadanganyana tu, mimi nitambadilisha wewe wameshindwa kumbadilisha wazazi wake, wewe utamwezi ya wapi bana eh? Tabia ya mtu kuibadili ni kama ngozi ya mwili, haiwezekani. Kinachotakiwa ni kufanya, kama umempenda mtu, ni kuishi na kile ambacho na yale madhaifu yake, ila sio kusema kwamba utambadilisha. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo kama unahisi kwamba ex wako atabadilika, hivyo ni vitu ambavyo huwa vinakusababisha unaendelea kuganda pale pale. Kuwa kama zile siku za mwanzo ambazo zinakuwepo, ambazo mlikuwa pamoja, sio kitu rahisi. Kwa hiyo akili yako inaweza ikawa inapotea zaidi. Yaani ukiona kwamba umeachwa alafu unaanza kuwaza mawazo ya namna hii kwamba labda atabadilika, labda nitambadilisha, nimkubalie tu, aanza akawa mtu mwingine. Ukiona inakujia akili hiyo, basi jua umevurugwa. Yaani jua hiyo sio akili yako, umechanganyikiwa bado. Bado unahitaji muda wa kuendelea kuwa vizuri, sawa eh? Ukiona mawazo hayo, jua umefanya nini? Akili bado hazijakaa sawa. Kwa hiyo unatakiwa usubiri akili zako sasa zikae zote zitimie, eh? Hapo sasa ndio unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, inawezekana umesikiza darasa hili Kwa makini sana. Niseme asante, lakini nikwambie kwamba ni pointi gani kati ya hizi ambayo yani unasema hii huyo mimi kabisa. Uliachwa labda, alafu ukajikuta umefanya kosa la namna hiyo, alafu yakakurudia tena, yakakukuta, nikawa mwana kulitafuta, mwana kulipata, yakakupata kweli kweli. Unaweza ukashare na mimi moja kwa moja kupitia comment hapo chini. Kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, sawa? Niandikie kwenye comment hapo, alafu itakuwa inapendeza sana. Lakini moja kwa moja maweze kwenye love message bwana, tuna message hizi za mapenzi ambazo zinatoka kila siku, message mbili kali kabisa. Ikiwa unahitaji hizi message za pole na kazi, kuomba msamaha, kuna vitu fulani fulani unafanya mapenzi yenu yanazidi kuwa hai hai, sio hoi hoi. Basi unaweza ukanicheck kwa unahitaji hizi message, tuma jina lako sawa, na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655440263. Niandikie jina lako na mahali unaishi kama unahitaji hizi message za mahaba kuja 0655440263. Unaweza ukanicheck kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755995529. Namba ya WhatsApp ni 0755995529. Kuna mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram ni follow natumia Juma Ngoma PF, YouTube subscribe channel yetu hii inaitwa Juma Ngoma PF. Hadi wakati mwingine tena, mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Ite Juma Ngoma, Bye bye.